Harmonize bado anaendeleza kampeni zake za kumhitaji Kajala. Unafahamu kila siku sasa hivi imekuwa ndio habari ama story kubwa ambayo kila mmoja akiingia Instagram anakutana nayo, na zaidi kuna wengine mpaka wameweka notification ili mradi chochote kile atakachokiposti Harmonize basi waweze kukiona, na wanaamini kabisa Harmonize hawezi akaposti kitu chochote zaidi ya Kajala. Watu mara nyingi sana walikuwa wanafikiria kwamba huenda ni kiki, lakini sasa hivi unaona kabisa mambo yanazidi kuwa magumu mpaka watu wamekuja kumshauri Harmonize kutokana na hii situation anayoipitia. Wengine wanaanza kumshauri Kajala, wengine wanaanza kumshauri Harmonize na mambo mengine kama hayo. Sasa Harmonize ameendelea kwenda mbali zaidi kulizungumzia lile bango, ikiwa ni maswali ambayo wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba hilo bango litastay hapo for how long, amelilipia kiasi gani, kwa sababu wengine huwa wanalipia mwezi mmoja, wengine miezi mingapi, yani kutokana tu na pochi yako ama pesa zako. Kwa hiyo amezungumzia kuhusiana na hilo bango hapo litakaa kwa muda gani, lakini pia amezungumzia kiasi cha pesa ambacho amekilipia hilo bango kukaa maeneo yale ambayo limekaa pale, lakini pia ameweza kutumia njia nyingine ya kumrudisha Kajala. Tumeona mara nyingi sana posti anazoziweka anaziweka kupitia Insta story, na maana hata mtu kucomment ama kuweka majadiliano ama kikao inakuwa ni ngumu sana. Wanakuwa tu watu wanaichukua alafu wanareposti kwenye akaunti zao ndo wanaweka vikao. Lakini sasa hivi ameposti kupitia Instagram page yake ambayo unaenda pale labda aifute yeye, haiwezi kudisappear after 24 hours. Labda apende yeye kuifuta. Kwa hata ukienda pale utakutana na posti ambayo Harmonize ameiweka hadharani kabisa, ndipo hapo watu ni kama wamefunguliwa sasa kumpa ushauri kwenye page yake mwenyewe, akiamini kwamba sasa hapa anaweza akasoma, kwa sababu kule alikuwa anatokea kwenye Insta story, ina maana ni ngumu sana, sana sisi kuweza kumpa ushauri akauona. Lakini hapa kwenye comment basi anaweza kaona. Lakini zaidi Jembe ni Jembe ambaye ni meneja wake amesema kwamba anaweza akampokonya simu. Bana, kinachofuata atampokonya simu, na wengi sana wamempa ushauri ikiwemo Mwijaku na issue nyingine kama hizo. Sasa Harmonize alichokifanya, kwanza kwenye Insta story ameposti. Yes, alienda pale sehemu ile, ameweka picha sehemu ile ya bango lilipo. Of course ni sehemu ambayo yani ni lazima mtu yoyote uweze kuona. Then akaandika, yes, this is one will stay there after 6 months. Kila atakayetupia jicho ajue na kupenda na siwezi ficha. Bad boys never pretend. Akamalizia hivyo kwamba anasema yes, yani kwamba hii linakaa hapa kwa takriban miezi 6 ama zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo amekwambia hivyo, ina maana hii bango sio la mwezi mmoja wala sio la miezi miwili wala sio mitatu, ni miezi 6 litaendelea kukaa hapo, ili kila mtu anayetazama ajue ni kwa namna gani mimi nakupenda na nimeweza kutoa kiasi cha pesa chote cha kuweza kukaa hapa kitu miezi 6, kwa sababu kama unavyofahamu hiyo billboard yani ninalipiwa pesa kubwa sana. Ndio maana hata Zamaradi alivyofanya kwa mume wake siku ya Valentine ilikuwa ni jambo ambalo hata katika nchi nyingine wako waliliona ni wonders, just unusual, ndio maana wakaweza kuongelea kwa ukubwa zaidi. Lakini yeye amekuja kulifanya tena ili mradi kuweza kuonyesha ile hali fulani hivi aliyokuwa nayo, na anakuambia bad boys never pretend. Kwa hiyo anakuambia hawezi kabisa kuficha. Hakuishia hapo, kwenye Insta story akaandika 12 million just to show how feel about you. Yani milioni 12 amezitoa. Hiyo ni kwa namna tu ya kuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani anafanya nini, anampenda, ni kwa jinsi gani anahisia na yeye na kumhitaji. Ameweza kutoa milioni 12 kwa ajili ya hilo bango tu kuweza kukaa hapo na kukaa kipindi hiko cha miezi 6. Plus na hizi pesa pesa ndogo ndogo ambazo anazitoa kununua maua, kwa sababu jana kuna kitu ambacho alikiposti kununua maua, unajua, yes, na kusema kwamba anashindwa jinsi ya kumfikia. Mtu mmoja ajitokeze na aweze akafikisha ile maua kwa Kajala. Yaani kwamba amenunua kwa sababu anajua kabisa hivi ni vitu ambavyo yeye anavipenda. Ila how can I reach her? Yaani nawezaje kumfikia na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo kuna hii nyingine ambayo ameiweka na ameshika ua pia. Yaani kama ana ua anahitaji kumpatia Kajala, then akaandika love you Frida, take me back. Akaweka na vi-emoji vya maua ya rozi. Kwa bado anaendelea kumwambia anampenda na anahitaji kurudi tena kwake, ama anahitaji Kajala aweze kumrudisha katika moyo wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapa sasa ndipo watu wengi sana wakapata mwanya wa kuendelea kucomment. Muda ambao nilienda kuangalia mimi ni post ambayo ina like zaidi ya 100,000.
Lakini comment zipo zaidi ya 8,000. Kwa bila shaka kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo comments zinavyozidi kumiminika, huku wengine wakimpa ushauri, huku wengine wakimzodoa, huku wengine wakichekelea. Kwa kila mmoja na mtazamo wake, lakini zaidi kuna wengi ambao wamempa ushauri kwa sababu wanaona sasa ili jambo mbona kama kuna mwenzetu anaweza akafa hivi hivi. Kwa ndio hivyo, wengi sana wamekuja kucomment hapa. Kama huyo anasema utafika kwa Frida ukiwa umechoka sana. Yaani kwamba endapo atakukubalia huyo Frida ama Kajala, yani utakuwa umechoka sana. Na ni kweli, kwa sababu bora hata umuombe mtu kitu ambacho unaona kabisa kuna nini, kuna mwanya ama kuna mwanga wewe kufanya nini kutoa. Lakini unamuona kabisa yani hana hata moja huyu Kajala mwenyewe, yani hana hata wazo. Huyu hapa alikuja akasema mzee baba, mwingine Uncle Zuma alikuja akacheka sana. Huyu hapa anasema make hapo kwanza ncheke. Mwingine alicomment akasema kwamba baba arudisha kweli mapenzi upofu. Wanasema mzungu ushapiga chini tayari. Huku chini wewe anasema kaka badilisha jina hapo, weka Hamo Frida, tunaweza kueleweka. Kwa hiyo amempa ushauri kwamba alitoa hiyo Harmonize TZ na aweke Hamo Frida. Ehe, kama vile ambavyo ameandika 5 yes, kwamba mtu anatumia jina lake afu na la mpenzi wake, labda anaweza kueleweka kama bango na maua yameshindwa kunanilia kumrudisha mtu. Je, kubadilisha jina inaweza ikawa ni function, inaweza ika function. Huyu hapa alikuja akasema, mwingine alikuja akacomment akasema wewe jamaa unataka tu unfollow ama kwa wengine wameshaanza kuona kama ni kitu fulani hivi ambacho sasa kinazingua. Unajua kitu ukiwa unakifanya mara kwa mara sasa ni mtu akishakizoea ama ukiwa yani kuna ile hali fulani hivi ya kuboreka, sasa inakuwa kinaboa. Sasa this is too much mpaka inakuwa inaboa. Mwingine alikuja hapa akasema sasa mnajuaga mnaumia, mnahangaika na nini? Mkiwaachaga wapenzi wenu mara mnamuonyesha upo na nani, mara upo na nani, afu kumbe unajichosha mwenyewe tu. Kajala, usije ukakubali. Alivyokuwa anatuambia alivyokuwa anatuambia na Brianna, alafu ukawa huna hata habari. Yameshamshinda huko, anataka arudi kwako, usikubali. Apambane na ubalake huko. Huyu alikuja akasema kwamba unahangaika, tulia. Mwingine alikuja hapa akasema kumekucha, jembe ni jembe. Aka comment akasema kwamba kesho napokonya simu. Kwa hiyo yeye huyu mtu wa karibu na Harmonize, bosi wa Harmonize, amesema kwamba atampokonya simu Harmonize kwa sababu mambo yanazidi kuwa mengi. Wewe anasema mzee wangu unatuchoresha sana mashabiki zako, alafu unatupa kazi sana kuitetea. Wewe mtu gani uelewi? Mwingine alicomment hapa akasema focus kwenye kazi, muda wa wewe kujiliza na mapenzi haupo. Sasa jeshi maana yake nini? Acha pigo za kulia lia, wanajeshi hatupo hivyo. I mean, acha pigo za kulia lia, wanajeshi hatupo hivyo. Fanya kazi tu. Mwingine akaja akacomment akasema anyway, mwingine alikuja hapa, nimeona di comment ya Mwijaku. Mwijaku alicomment akasema siku zote ua lililopo bustanini huwa halifikirii kushindana na ua lenzake lililopo jirani. Yote huchanua. Usijihisi vibaya endapo utakataliwa. Siku zote watu huacha vitu vyenye thamani kwa sababu wameshindwa kuvi-afford. Kama umefanya makosa inamaanisha kuna nafasi ya kurekebisha na kuanza upya. Sijui ufunguo wa mafanikio ni upi, ila ufunguo wa kufeli na kumplease kila mtu au na kukubali kuwa mtumwa wa mawazo yake. Kiwango cha juu cha heshima ni kuishi sasa, kupanga ya baadaye na kufaidika na jana yako. Nimejifunza kwamba mtu jasiri si yule anayeogopa lolote, bali ni yule anayeshinda uoga wake, ikiwa ni pamoja na kufanya maamuzi magumu. Naam, maamuzi magumu yenye tija katika maisha. Nikutakie usiku mwema. Kwa yeye kwa upande wake aliweka hiyo comment kwenda kwa nani? Kwa Harmonize. Unafahamu Harmonize alimpa warning Mwijaku akasema, baba, yani katika mambo ambayo sihitaji kabisa uyaingilie basi ni hili. Yes, alimpa kabisa warning, ila hapa kuna kitu ambacho amemshauri na kumtia moyo kwamba mtu jasiri ni yule asiyeogopa lolote, bali ni yule anayeushinda uoga wake, ikiwa ni pamoja na kufanya maamuzi magumu. Kwa ni kama ameendelea kumtia nguvu nani Harmonize kwamba aendelee kufanya kile ambacho moyo wake unataka. Huyu hapa alikuja akacomment akasema love is love, nobody can define love. Mwingine alicomment hapa Kwamba ongea basi na Kajala, mkubali jamaa anateseka. Wanasema huyu fala atakuja afe, kwani kwenye nyimbo ya anyway, huyu alicomment hapa akasema kwamba anyway, funga na kuswali mzee siku 30 za Ramadhani hii, na hakikisha unaomba toba kwa kweli na dua ya kumrudisha Frida. Mwenyezi Mungu atamleta Frida kwa ridhaa yake mwenyewe bila nguvu ya Grey, inshallah Rajab. Kwa hiyo amemshauri kwamba katika kipindi hiki cha Ramadhan, mwezi ambao ameuanza, basi Harmonize hakikishe kwamba anaomba toba ya kweli na dua ya kweli, anafunga na kuswali kweli kweli, ili mradi aweze kumrudisha Frida. Kwa hiyo ni kama anamwambia usikate tamaa, maombi ndo kila kitu. Huyu anasema kama unampenda funga ndoa naye, sio kuonyesha maua hapa. Hapa nimeongea kama mzazi wa Kitanzania mwenye binti wa kike. Huyu anasema ajiri wa kukushauri mambo, uwe na timu ya watu wawili watatu wa kukushauri. Kwa hiyo wengi sana wanasema woye Kajala, this man is suffering, forgive him. You looked so good together. Harmonize, mtafute ujipeleke kwake kwa sasa hivi tuta anyway. Kondo hivyo anampraise Kajala aweze kurudiana na Harmonize. Kwa mwingine akasema Harmonize unafeli sana. Mwingine akasema mwe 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 mwe. Mwingine akasema wewe nawe. Wengine wanaongea hadi kilugha humu ndani jamani. Wanasema kwani brother huwezi kumtongoza kwenye simu kupitia namba yako, si unayo privately? Mbona unataka ku create jamii ya hovyo sana? We ni inspiration. Sasa kweli tuwa inspired kutongoza kwa kupost kwenye public social networks. Fancy tunakutetea sana mitaani, ila tunapoelekea tunajishtukia tukikaa wenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo, anamshauri kwamba amfate private na zungumze hayo private kabisa. Huyu anasema kwamba anyway, comment nyingi sana siwezi nikazisoma zote, lakini kama unavyoona ushauri wa watu, kuna wengine wanaboreka, kuna wengine wanasema watamunfollow, wengine wanazidi kumwambia kwamba aendelee kupigania kile moyo wake unavyotaka, kwa sababu mtu wewe ni mtu mzima unajua. Alafu anavyofanya hivyo sio kwamba yani, japokuwa ndio hivyo, wengi sana wanahisi kama ni kiki, kama ambavyo Kajala mwenyewe ameelewa kwamba mara nyingi sana kudanganywa, unaweza ukahisi kama ni mtu anakupenda kweli katika uongo. Yani uongo mara nyingine unaweza ukaficha vitu fulani, mtu anafikiria kama anakupenda kweli, anamaanisha kumbe kuna jambo lake ambalo analihitaji. Kwa hiyo huyu ni Harmonize jamani, bado anaendelea kumlilia Kajala na anatuambia kwamba hilo bango litakaa hapo kwa muda wa miezi 6, lakini zaidi ameligharamia shilingi milioni 12 na anasema hawezi ficha. Sasa na maana ndani ya miezi 6 tuendelee kuona haya mambo yakiwa yanaendelea. Achilia komenti yako hapo niambie mtazamo wako, na kama una jambo pia la kuendelea kumshauri Harmonize katika kipindi hiki ambacho anakipitia. Mary Joseph.